Tanzania nzima wote kwa pamoja. My name is Amos Don King of Food from TZ, au unaweza ukaniita Amon Elikana. Kwa siku ya leo ndani ya uwanja wa Kabuku Grounds hapa ambako mitanange na mechi kali ambazo zinaendelea, na huu ndio uwanja ambao tutakwenda kukutana au zitakwenda kukutana timu mbili zikipiga kwa ajili ya kupambania kombe ambalo linaitwa Nyamunge Cup. Sote kwa pamoja tutakuwa tayari na tutaweza kufuatilia mtanange huo mwanzo mwisho, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Basi kuwa makini na kuwa tayari. Na sasa tunakwenda kucheki, na hizi ndo timu zote mbili kwa siku ya leo katika hili kombe la Nyambuge Cup. Hili ni kombe kumlaz la Nyambuge Cup ambalo linakwenda kupigwa sasa katika uwanja huu, na ukicheki timu zote mbili sasa ziko uwanjani, na timu ya Mtumishi inaenda kukipiga dhidi ya timu ya Kitumbi FC. Tunataka tuangalie mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, dakika 90. Piga moja kwa moja, na wamejipanga vyema kabisa kwa ajili ya kuanza, na wanataka waanze. Anapiga sasa mubashara kabisa kupitia Chisco TV online. Usisahau tu kulike, kucomment na kusubscribe channel yako. Refa anaita na kuweka mpira kati na mpira uanze. Na wanaanza sasa Mtumishi taratibu, wanaswitch kwa ajili ya kutafutana, wanaanza kwa kasi kabisa kuilitafuta goli, anajaribu kuswitch huku pembeni. Lakini sasa inaonyesha vijana wa Kitumbi nao wamekaa vizuri. Sasa mabeki wanajaribu kuzuia na kuondoa katika eneo la hatari, wanasimama bado imara kabisa. Huyu ni Abdul Al Aziz, anakwenda Juma, anapiga Isa Al, anajaribu kumtafuta mwenzake tena Abdul. Abdul anacheza na ondoka nao taratibu. Kitumbi sasa anakwenda sasa katika lango la hatari chini huku akijaribu kuswitch kama anaweza kufika katika watumishi, anajaribu refa anasema ni foul, na ipigwe sasa foul kuelekezwa katika lango la Kitumbi. Anapiga sasa huyu Tumishi, kona sasa inagongwa sasa ndefu, kona kwa ajili ya kutafuta, lakini inakosa.
Wanakosa mpira vijana wa Kitumbi
Anaondoka sasa, anajaribu kuokoa sasa watumishi katika lango lao, anajaribu shuti, gol! Amepiga sasa, refa anasema ni offside. Alijaribu vizuri kabisa huyu kijana wa Kitumbi FC, amejaribu lakini kipa ameweza kusimama.
Tuliza tulieni jamani.
Anapiga sasa, anaweka sasa katika, lakini bado anasimama vizuri sasa watumishi, anajaribu kuichopu ndani, anagonga vizuri lakini bado anasimama imara vijana wa Kitumbi.
Kasi watumishi wale, watumishi, nafasi bado ni ya kwao, lakini bado anamiliki mpira, anacheza maridadi yule beki wote wanaweka marikiti chini,
Wana sasa wanaondoka taratibu, anapiga sasa vizuri kule, papa tu inawekwa chini na refa anasema ni foul.
anaamuru ipigwe elekezo wapi?
Anapiga sasa, ile ni foul kuelekeza Mtumishi, inagongwa sasa kuelekezwa Mtumishi.
Yule beki toka Kitumbi anaambia zake kaeni, mimi ninaweza kuleta hadi golini mpira huo na nikafunga goli. Ana nguvu sana za miguu yule, piga mpira
Anagonga sasa huyu kijana wa Kitumbi mbele kabisa, inajaribu kuwa ndefu lakini wanaweka vizuri kabisa katika gamba. Anapiga sasa tena mbele, anaondoka sasa vizuri kabisa, anajaribu kunyoosha lakini inakuwa ni shuti lisia, lakini bado anasimama vizuri. Refa anasema ni offside.
kule Kitumbi.
Anaanza tena taratibu, anagonga tena vizuri, anazuia, anajaribu kuondoka lakini inakuwa ni ndefu mno, inatoka.
Nao wachambuzi wangu Cote d'Ivoire 2, ile mechi amewini ngoma ile
Anarushwa sasa mpira kuelekezwa Kitumbi na wanarusha Mtumishi,
amewini. Chambuzi ngoma yupo ndio.
anarusha Nambari 17 anajaribu kupiga nayo papatu papatu, refa anasema hii ni foul na ianzishwe sasa kuelekezwa mtumishi.
Fari anapiga kipenga kwamba madhambi yanatendeka. Vijana toka Kitumbi ni hao, kama wataka kuwaona wana majezi meupe, kama watakubali yasichafuke basi watacheza.
Anapiga ndefu kuingiza ndani, anajaribu sasa kusimama vizuri, beki anakaa vizuri sasa, goalkeeper wa mtumishi anaishikilia vyema na imara kabisa, anaipiga sasa ndefu huku mbele, vijana bado wa Kitumbi wanasimama vizuri, anajaribu tena kuondoka,
Maana mwingine anaweza kavaa nguo nyeupe akasema hii kanzu yangu sikai chini mimi. Hivyo inaweza ikamletea usumbufu kwenye kucheza mpira. Watumishi golini kwao wanafanya nini? Wanacheza mno kwenye sebule yao,
anapiga sasa tena mbele kumtafuta ndugu yake mtumishi, anagonga tena vizuri, huyu anagonga tena vizuri, anajaribu, wanaondoka tena watumishi vizuri, nambari 14 mgongoni, anajaribu kuzunguka mwenyewe, anapiga tena, anagonga tena vizuri, anamtafuta huyu Kitumbi, anajaribu kumuingiza mwenzake, refa anasema ni offside.
labda ni kumiliki mpira nambari 3 mgongoni na control mpira maridadi, anatumbukiza kwa wenzake, hawapo. Mpira kwa Kitumbi kwa mkongwe yule msafi, lakini ameunyasa, anapiga chenga, anazunguka mwenyewe. Ile chenga imekuwa ni ya TV, kanyang'anywa. Eka pasi maridadi, wanaondoka vijana wa Kitumbi kwa kasi offside. Fari Kasim.
Inawekwa sasa pale foul, inawekwa foul chini
Haya,
na wanataka kupiga sasa foul hawa.
kapteni anaongea kidogo na refa kwamba sijafanya hivyo refari. Refa anasema mimi naona zaidi, mimi niko na macho manne. Haya, mpigaji ni nani? Ishapelekwa pasi nafasi ile,
Anatanguliza sasa vizuri kabisa huyu kuondoka katika